Nataka tuzungumzie VIP Tour. VIP Tour ni tour ambayo imeandaliwa mahususi kabisa kwa watu wastaarabu na wenye kujua nini maana ya kufanya tour ya namna hii ya VIP. Lakini haimzuii mtu yoyote yule kuingia kwenye hii VIP Tour, kwa maana kwamba labda una uwezo wa kuchangia au una mwenza wako au wewe mwenyewe unataka kwenda kuspend, una uwezo wa kuingia ili mradi tu ukidhi vigezo na masharti pia. Lakini VIP Tour tumeitengeneza, imekuwa ni ya tofauti na ndo mwaka wetu wa kwanza, lakini itakuwa inakwenda kila mwaka. Tulikuwa tukifanya sisi wenyewe tu kama groups, tulikuwa tunapeleka kule Tarangire au sehemu nyingine mbalimbali ya parks, lakini tulikaja kugundua kwamba binafsi nilikuwa siwezi kutoka siku ya yoyote ile ya sikukuu ama sijui ya namna gani, lakini tukasema tunataka sasa hiyo siku kama namna hiyo kwa watu kama sisi pia tunahitaji kwenda kufanya tour mbalimbali. VIP Tour ni tour ambayo ina content vitu vingi, vingi sana. Kwanza kabisa VIP Tour tutakuwa na fashion show ya Babati ambayo ndio stop center yetu. Tutatoka hapa tarehe 24, basi tunakwenda zetu Tarangire National Park, VIP Tour tunatulia pale Babati. Babati pale tutakuwa na fashion show ambayo inakwenda kwa jina la Fina Fashion Show. Tumekuja kugundua pia tunahitaji kupata watu tofauti. Tutakuwa na waandishi wa habari zaidi ya watu 20, lakini pia tutakuwa na maexpert kutoka kwenye makampuni mbalimbali na tutakuwa na watu ambao wanakwenda kuchukua vipaji pia, kwa sababu tumekuja kugundua Babati kuna models wengi mno, lakini wamekosa nafasi, na hii VIP Tour sasa imeweza kwenda kugundua na tumelikita pale. Tunataraji kabisa kupata support kutoka Global TV, lakini pia kwa sehemu nyingine wametupa support. Nataka tu nizungumzie VIP Tour ni kitu ya namna gani hasa. Saa zingine unaweza ukapata maswali mengi. Nini maana ya VIP Tour? VIP Tour maana yake kila kitu utapata kwa VIP. Utakapolipa pesa ndogo ya 350,000 ukiwa wewe na mpenzi wako, utaweza kusafiri kutoka hapa kwenda Babati, kwenda kulala mbugani Tarangire, kupata chakula, kupata kunywa vizuri. Na kitu kinachowavutia wengi sana ni usiku. Unajua watu wameshaweza kuona utamaduni wetu sisi ilikuwa zamani vijijini kuna washwa moto, lakini watu wanapeana taarifa mbalimbali. VIP Tour itatupa nafasi sasa ya kujumuika wote kwa pamoja. Hatujui yaliyotoka mashariki, magharibi, kaskazini, lakini tutakuwa na fireballs pale, tutawasha. Na tukishawasha watu tupata nafasi sasa ya kuzungumza, mimi naitwa fulani fulani. Na tukifika kwenye National Park tutakuwa na utaratibu kidogo wa kuzima simu ili kupata tofauti na kukaa karibu. Kwanza network pia na yenyewe itakuwa inakupa shida kidogo kujua kupata nini. Kwa hiyo lazima utakuwa umekwenda kurelax 100%. Na VIP Tour tutakuwa tuna game mule ndani. Watu asubuhi siku ya Christmas watu watazunguka mule kwenda kutizama vitu mbalimbali. Na unajua Tarangire ni national park ambayo iko tofauti. Tarangire kilomita 7 tu kutoka getini au kilomita 10 au 12 unakutana moja kwa moja guarantee na tembo. Yani wanasema wenyewe pale ni home of elephants, yani hawana tatizo na hiyo. Kwa hiyo tunajua watu wataenjoy, lakini pili kuna picnic site ziko nyingi mno na tutapata pale buffet moja ya kienyeji ambayo imetengenezwa kule kule. Kitu kitakachokuwa kinatufanya sisi tofauti na watu wengine wanaoandaa, tuna utofauti mkubwa sana. Kwa watu watakaokuja, tunaunda jumuiya mpya, marafiki wapya, uwezo mpya wa kufikiri. Tunafuta mafaili ya mwaka 2018 tunakwenda mwaka 2019. Tungependa sana jumuiya watu wawe pale, lakini tukasema tuifanye Christmas. Unaweza ukajiuliza why Christmas tumefanya? Kwa sababu moja tu, tunajua Christmas ukishakuwa nyumbani utakula pilau unapumzika, lakini Christmas ukiwa kule utachoma nyama, utapata kubadilishana mawazo, tutakuwa na watu wengi, na wale waliokuwa wameshiriki Christmas ambao tutakuwa tunashiriki Fina Fashion Show tutakuwa nao pia. Kwa hiyo unaweza kupata kuona tofauti na ladha nyingine tofauti. Kwa hiyo hii ni kuadhimisha tu kwamba lazima tudumishe utalii wa ndani, ndio maana tumeiita Tarangire National Park VIP Tour ni tour ambayo sio ya kawaida, hupaswi kukosa, unahitaji kabisa kitu kama namna hii baada ya mwaka mzima.
Labda ningependa kuzungumzia kama mwenzangu alivyozungumza, kwa sababu mimi ni mwakilishi kutoka Hifadhi ya Taifa ya Tarangire. Kwa Tarangire sisi kupitia hii Tarangire VIP Tour tumejiandaa tayari kwa ajili ya kupokea wageni ambao watakuja kututembelea kwenye ile hifadhi ya Tarangire. Na ni kweli tuliona kwamba ni vyema tukashirikiana na hawa Good Job kwenye hii tour, kwa sababu ni sehemu nzuri pia ya kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania tunakuwa na utaratibu na utamaduni wa kutembelea vivutio tulivyo navyo. Sasa katika vivutio ambavyo tunavyo kwenye nchi yetu, kimojawapo ni hifadhi ya taifa ya Tarangire ambayo sisi tupo kule ndo tunaisimamia. Kwa maana hiyo tumeona hii ni fursa nzuri kuweza kuhakikisha tunahamasisha Watanzania wengi wanakuja kujua utajiri wa rasilimali tulizonazo, lakini pia kujifunza na kurelax pia kupunguza stress, kwa sababu kule tuna uhakika unakuja kujifunza vitu vipya. Hutatoka kama ulivyoingia. Kama ulikuwa hujui tabia za tembo, basi utapata maelezo kuhusiana na tabia za tembo. Lakini pia kule hali ya hewa ni nzuri, kuna mimea ya kutosha, kwa hiyo oxygen iko nzuri. Kwa hiyo tunaamini kupitia safari hiyo mtu una uwezo wa kutoka ukawa sio yule tena. Na kupitia hifadhi yetu ya Tarangire kwa kweli tunapaita ni nyumbani kwa tembo, home of elephants. Kwa maana kwamba uonekanaji wa tembo ni mrahisi sana. Lakini haimaanishi kwamba tuna tembo tu. Kwenye ile hifadhi yetu tuna vivutio vingi. Ukiangalia hao wanyama, tunao wanyama karibia aina zote ambazo zinapatikanika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini kasoro tu ni kwamba hatuna faru, lakini wanyama wengine wote wanapatikana maeneo yale kama nyumbu, simba, chui, duma pamoja na wengineo. Wanyama wengi wanapatikana na ni rahisi sana kwa watalii wanapoenda kutembelea pale kuweza kuona wanyama makundi makubwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tunaamini watu wote ambao watakuja kupitia hii Tarangire VIP Tour itakuwa ni fursa kwao kujionea wanyama, lakini tunahakikisha kwamba waongoza watalii ambao tunao pale watakuwepo kila gari ambalo litaingia ndani ya hifadhi na wataweza kutoa maelezo ya wanyama mbalimbali kadri watakavyokuwa wanakutana nao. Lakini tukiacha hivyo sasa, kwa sababu malazi ambayo yatafanyika kwa wageni wetu tunategemea watakuwa kwenye public campsite yetu, yani ni kambi ya jumuiya ambayo watu watalala kwenye mahema. Lakini kiacha hiyo sasa kwamba pale kwenye public campsite yetu kutakuwa na uwezo wa watu kuchoma nyama, lakini kuwasha moto jioni na watu kukaa pale kuweza kubadilishana mawazo, kubadilishana contact, na itakuwa ni sehemu nzuri ya kufanya networking ambayo kupitia ili tukio la watu kuja kwenye hii tour, ina maana itasababisha watu watakuwa na muunganiko mkubwa sana na kuweza watu kufahamiana vizuri na kuweza kutengeneza networking. Kwa hiyo sisi kama Tarangire kwa kweli tunafurahia sana ujio wa hii tour. Lakini vinginevyo tofauti na hivyo ni kwamba isiishie tu kwenye hii Tarangire VIP Tour. Unaweza ukaja wewe kama Mtanzania kuja kutembelea hifadhi yetu hata kipindi kingine, kwani viingilio kwa kweli kwa Watanzania, tena kwa wana Afrika Mashariki kwa ujumla wake, hata kama una rafiki yako yuko Kenya, Uganda, unaweza ukaja naye ukamleta kwenye vivutio vyetu tulivyonavyo. Kwa mfano kama kwenye hifadhi kama ya kwetu ya Tarangire, kiingilio pale kwa mtu mzima ni shilingi 11,800 tu, kiingilio kwa mtu mmoja ambaye umri unaanzia kuanzia miaka 16 na kuendelea. Lakini pia kwa watoto ambao wanaanzia kuanzia miaka 5 mpaka kwenda miaka 15, wao wanalipa 2360. Lakini na gari ambalo linaingia hifadhini linaweza likalipia shilingi 23,600 kwa gari ambalo lina uzito chini ya tani 2. Kwa hiyo utaangalia magari mengi na watu wanakuwa na wasiwasi ukiwatajia kwenda kutembelea hifadhi, watu wengi wasiwasi wao huko kwenye usafiri. Wanadhani kwamba kuingia hifadhini ni lazima uende na hizi gari kama Land Cruiser, hizi ambazo ni four wheel, lakini hapana. Gari hii ambayo unaitumia wewe nyumbani kwenda nayo ofisini, hiyo hiyo gari unaweza ukaitumia kwenye kuingia hifadhini na ukafanya game drive na ukafurahia kabisa na ukajifunza vitu vingi na ukaona vitu vingi.
Hii tour imeanza mwaka huu na itakuwa kila mwaka ikifika tarehe kama hizi, kwa sababu tunaamini wazi muda kama huu ndo muda mwafaka kabisa kwa wewe kuchagua wapi uende na nini ufanye. Kwa hiyo VIP Tour tunakukaribisha na itakuwa ni mwaka huu na miaka mingine yote inayokwenda. Lakini pia unaweza ukawa na gari unataka kwenda wewe mwenyewe, lakini uwepo tu kwenye msafara, hiyo inakubalika. Mimi mwenyewe na gari Na nitakuwepo kwenye msafara. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kufanya tu mawasiliano ili uweze kupata compliment yako, kwa sababu kuna sehemu kuna stop kwa mfano kabla kufika Morogoro kule mbele mbele kuna sehemu fulani utakuwa unakwenda na compliment yako, uhitaji mtu akusimamia, ukifika tu na chanja unaingia. Na tunachotaka watu wafanye booking kwa sababu national park zote hazichukui cash money, tunalipa kwa kadi. Kwa hiyo ukilipa tunakuwa tumekurejista kwenye system yetu ili unaweza kusomeka ukifika pale isikupe shida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, road extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.